Ananifungua mbele na nyuma.
Nani hiyo?
Huyo mbaba, yani mbele huko mbele kwa vaginal na nyuma huko kwa matako. Baada ya muda kidogo hivi nikapata mimba. Niongelesha, nikaitikia. Sasa akaniambia anataka kunitoa hapo anipeleke shule ageuze maisha yangu. Siku ya kwanza vile nililala na huyu mtu nilifeel attachment of which sikuwahi feel hivyo any other day.
Like feelings ilikuwa juu sana.
E, ilikuwa juu sana. Sasa anakuja ananinunulia vitu, analipa rent. Sasa maisha ilikuwa at least afadhali.
Alikupenda sana.
E, alinipenda.
Saa hiyo wewe uko 18 years.
Sasa akasema anataka kunioa bibi wa pili. Ah, akaniambia sasa anataka tuishi pamoja, lakini sasa mimi ndakuwa mke wa pili. Mimi nikaitikia, e, nikakubali.
Ukakubali tu.
Akaniambia niite ma relatives either juu nilikuwa nimemwambia historia yangu. Ndio akaniambia sawa, kama shangazi yangu yuko karibu naweza mleta waonane na yeye. Ndio sasa baba akakuja kitu saa 1 hivi ikielekea saa 2. Vile tu aliingia shangazi yangu akastuka, akaniita kando, akaniuliza, "Unajua huyu ni nani?" Nikamwambia, "Eh, si huyu ni mpenzi wangu." Sasa anko naye huyu mbaba naye hakuwa anakumbuka vizuri. Ndio shangazi akaniambia anataka tuongee wote, akatuweka sebuleni tukaanza kuongea. Ndio akamwambia huyu ndio mtoto wako, mtoto wa so and so, na huyu ndio mtoto ule mama aliacha akijifungua. Saa hiyo huyo mbaba akastuka, akaanza mpaka kulia.
You're watching
Bunyore.
Finest Entertainment TV. Like, share, and subscribe, then ring the bell.
Nilikuwa nalipwa 100, 100. Sasa unajiuliza hii 100 utakula ama utafanyia nini?
Na nyumba ulikuwa unalipa ngapi?
Nyumba nilikuwa nalipa 500.
Oh, ilikuwa mabati hapo Korogocho.
E, ilikuwa hizi za mabati. E, tunaziita moroto.
Oh, Moroto. Saa hiyo naita hivyo. Oh, tuendelee. So uko hapo kwa lodgings unaoshwa, at the end of the day unapewa 100.
Sasa nilikuwa nalipa
Ndio wewe unakapatana na changamoto, maybe uko hapo kwa lodging unapatana na mtu anataka mzigo for free ama alikuwa anakulipa?
e, Hapana, saa zingine utapata ule anaitikia na kulipa, mwingine ana take advantage, anataka alale na wewe bure. Sasa nikaendelea hivyo, nikatibiwa. Baada ya kutibiwa nikarudi kazi. Sasa unajua huwezi ambia mdosi nini imefanyika, juu ukianza hivyo utamharibia na utamharibia kazi pia. Sasa nikanyamaza, tukaendelea tu hivyo. Mwingine tena akakuja akatake advantage na mimi.
Au kulearn lesson after kupata hiyo STI?
Sasa unajua hauwezi hauna namna, hauna kazi ingine, uko young, unatafuta pesa.
Hauna uwezo, pia uko young.
Sasa baadaye ikaendelea hivyo ikaendelea hivyo, nikaanza kuosha, kuendelea tu kuosha kuosha. Bahati nzuri sijui tutasema ni bahati nzuri ama ni mbaya, nikapatana na ndio tunawaita ni sponsor. Huyo akakuja
Kwa lodging tu hapo.
E, kwa lodging. Sasa akaniambia nataka nikutoe hapa. Sasa tuliongea na yeye tukafanya agreement.
Alikuwa mtu anakaa miaka ngapi hivi?
Alikuwa anakaa 60 hivi.
Miaka 60. Ukapatana na mbaba.
Tukapatana na mbaba akaniongelesha, nikaitikia. Sasa akaniambia anataka kunitoa hapo anipeleke shule ageuze maisha yangu. Mimi nikaitikia juu niliona kurudi shule, nilikuwa na tamaa ya kurudi shule sana.
Sasa ni college ama high school?
High school. Sasa nilikuwa na tamaa ya kurudi shule.
Ndio akaniambia anataka kunitoa hapo anipeleke shule. Mimi nikaacha hiyo kazi, ndio akanikombolea nyumba. Sasa nikatoka Korogocho, nikaletwa sasa at least nyumba ya maana kidogo. Nikatoka Korogocho nikaenda hapo nyumba za Buruburu. Kupelekwa hapo sasa, siku ya kwanza, juu saa zingine ulikuwa nalala na watu. Siku ya kwanza vile nililala na huyu mtu, nilifeel attachment of which sikuwahi feel hivyo any other day. Nilifeel yani hivi strange, nikashangaa we huyu ametokea wapi? Sasa mimi tukaanza kukaa na yeye kabla nipeleke shule.
Saa hiyo ukisoma Bado?
Eh.
So alikuwa na
Sasa akanirudisha shule. Baada akaningoja nikamaliza. Kumaliza
Ndio sasa akaanza kuja kwa nyumba yako.
Eh, akaanza kuja kwa nyumba yangu. Sasa akikuja, yani nilifeel attachment of which sikujua ilitokea wapi.
Like feelings ilikuwa juu sana.
E, ilikuwa juu sana. Sasa anakuja ananinunulia vitu, analipa rent. Sasa maisha ilikuwa at least afadhali.
Alikupenda sana.
E, alinipenda.
Saa hiyo wewe uko 18 years, yeye ako 60.
E, sasa alinipenda zaidi, mambo ikiendelea vizuri. Sasa akakaa akakaa, nikaenda mpaka college, nikasoma vizuri, nikapata kibarua. Kupata kibarua sasa, yeye alikuwa anasema nikuwe kama bibi yake wa pili. Bibi wa pili, lakini shida ilikuwa ni huyu mtu alikuwa ananifungua mbele na nyuma, sijui kama unaelewa.
Oh.
Ndio tunalala naye mbele na nyuma. Sasa unajua huwezi kosa kufanya hivyo juu unajua hapo ndio unafaidika. Iliendelea kwa muda, ikaendelea ikaendelea, nikakuja nikapata mimba.
Unasema mkaanza kuishi na huyo mbaba.
Sasa hatukuishi juu yeye alikuwa na bibi kwake na mimi amenikombolea kwingine. Sasa kama ni mchana anakuja, labda weekends ndio labda alale kwangu ndio arudi kwake by asubuhi. Tukang'ang'ana, ikaendelea hivyo hivyo. Sasa akasema anataka kunioa bibi wa pili. Akasema anataka kunioa bibi wa pili, tukaendelea hivyo hivyo. Sasa hiyo time shida ilikuwa na ananifungua mbele na nyuma.
Nani hiyo?
Huyo mbaba, yani mbele huko mbele kwa vaginal na nyuma huko kwa matako. Sasa akaendelea hivyo na hivyo, haikuwa inanifurahisha lakini basi siku ya kwanza ilikuwa uchungu, lakini with time nikakuja nikazoea. But sasa hali haikukuwa hali juu lazima nataka kufaidika na pia nikikosa kumpatia sitaweza kuendelea maisha vizuri. Tukaendelea hivyo kwa muda. Baada ya muda kidogo hivi nikapata mimba. Kupata mimba, akaniambia yeye hayuko ready kupata mtoto kwa saa hiyo. Akanipeleka nikaenda nikafanya abortion.
So hiyo ni abortion ya pili.
Eh, kufanya abortion, maisha ikuendelea vizuri, lakini sasa akasema anatoa tu, lakini bado ananipenda, atanisaidia. Mimi nikaona juu ananisaidia, nikaendelea tu na mahusiano na yeye. Akaendelea hivyo kwa muda kwa muda, ndio sasa ikakaa, akaniambia sasa anataka tuishi pamoja, lakini sasa mimi ndakuwa mke wa pili. Mimi Nikaitikia, nikakubali.
Ukakubali tu.
Ndio akaniambia niite ma relatives either juu nilikuwa nimemwambia historia yangu. Ndio akaniambia sawa, kama shangazi yangu yuko karibu naweza mleta waonane na yeye. Ndio nikapigia shangazi tukaongea, nikamwambia siku fulani nataka au apate huyo mbaba wangu, yaani huyo rafiki yangu wa mahusiano. Shangazi akaitikia.
Like kuna pesa alikuwa anakutumia, unatumia auntie yako, ama mbona shangazi yako alikubali haraka?
Kuna pesa anti yangu pia alikuwa ananufaika hapo.
Oh, ndo maana alikuja haraka.
Ndio maana alikuja haraka juu yeye pia alikuwa huku Nairobi. Akakuja. Sasa hiyo siku ndio ilikuwa tukutane. Tukafanya maandalizi na shangazi yangu hiyo mchana. Sasa mbaba akakuja kitu saa 1 hivi ikielekea saa 2. Kukuja tukamwandalia chakula, lakini vile tu aliingia shangazi yangu akastuka. Akaniita kando, akaniuliza, "Unajua huyu ni nani?" Nikamwambia, "Si huyu ni mpenzi wangu." Sasa anko naye huyu mbaba naye hakuwa anakumbuka vizuri. Ndio shangazi akaniambia anataka tuongee wote. Akatuweka sebuleni tukaanza kuongea. Ndio akamwambia, "Huyu ndio mtoto wako, mtoto wa so and so, na huyu ndio mtoto ule mama aliacha akijifungua." Saa hiyo huyo mbaba akastuka, akaanza mpaka kulia.
So unasema time huu mbaba, so ikasemekana ni babako na aliacha mamako akiwa na ball yako ama?
Mamangu akiwa na mimba, no wonder hakuwa ananijua. Sasa unajua alimwacha na alikuwa nyumbani, yeye akakuja huku Nairobi. Kuja Nairobi sasa yeye hakuwa anajua kama aliacha mama akiwa na ujauzito, lakini hakujua kama ni mtoto msichana au kijana alizaliwa.
So hata matanga ya mamako hakuhudhuria?
Aya, hakuhudhuria.
walikuwa Wamekosana.
Walikuwa wamekosana. Sasa kwa bahati mbaya akaambiwa huyu ndio mtoto wako, of which iliniuma sana. Nikashindwa la kufanya. Saa hizo shangazi hajui tushalala na huyu mtu, yeye anajua tu tumekutana, ndio sasa tumeanza mahusiano.
Huyo mbaba ambaye ni baba yako, yeye anajua ushalala na yeye mara kadhaa?
Ashajua, yeye alijua amepata msichana wa kuoa.
Kwa hiyo ndio maana akashtuka.
Akastuka. Akastuka, akatoka hata kuongea. Ndio nikajaribu kumuita arudi. Nikamuita mara ya pili akakataa. Nikijaribu kumpigia simu akakataa, hashiki simu tu inalia, inalia, inalia. Ndio nikaambia shangazi yangu, hakuna haja tukae hapo, mambo inaweza haribika zaidi. Nikamwambia tutoke.
So huyo Mbaba, so like huyo mbaba na huyu auntie yako, huyu alikuwa auntie kutoka kwa side ya mamako ama side ya babako? Juu si ni brother yake ama?
Ni side ya mama.
Oh, ni auntie yako kutoka side ya mama.
Eh.
Oh.
Sasa ndio ikabidi nikamwambia kuna mahali pia tunaendanga, wacha tujaribu kwenda kumtafuta. Ndio tukatoka haraka haraka tukapanda gari. Bahati mbaya kulikuwa na jam kidogo, so by the time tufike huko, juu kabla tufike huko kulikuwa na jam. Kufika huko tukapata we, tukigonga, tukijaribu kugonga hafungui. Bahati hiyo siku hakuwa amefunga na lock na kifunguu vizuri. Nikafungua mlango haraka haraka, nikimuita jina haitiki. Bahati mbaya tukienda kwa bedroom tukapata kumbe alichukua dawa ya sumu akakunywa, akaaga dunia. Sasa tuling'ang'ana, ilikuwa sad, tukang'ang'ana. Sasa baada ya hapo
Sasa ni maisha ni wewe bila mbaba.
Bila mbaba, maisha ikanilemea, ikanipiga. Na bahati mbaya hiyo nyakati nikaendelea tu hivyo hivyo. Sasa maisha tena ikarudi vibaya, nikaanza kunywa pombe, nikaanza kutumia hizi miraa, mihadarati, ile sasa stress, nashangaa nitafanya nini. Nikatumia hizo mihadarati, kwa bahati mbaya nikapata tena kijana sasa.
Bahati mbaya ama mzuri?
kijana, Bahati mzuri nikapata kijana mwingine nikidhani atanipenda uzuri. Alikuwa ananipenda but ile kazi alikuwa anafanya alikuwa jambazi. So kwa hiyo harakati ya ujambazi tukaanza kuishi na yeye, kuishi na yeye sasa saa zingine kumbe hawa majambazi ukiwa nao kuna wako na link Ama uhusiano na mapolisi. Sasa wakienda kuiba, labda wakilemewa, wapigwe, unapigiwa simu usiku, saa zingine hujalala, inabidi unatoka haraka haraka uende umsaidie, ukuje. Tukaendelea hivyo hivyo. Bahati mbaya huyo mtu wangu akakuja akauliwa. Kuuliwa, sasa nikashangaa nitafanya nini tena, nikapata mwingine wa pili, tukaendelea na mahusiano mahusiano, but tena akakuja akauliwa. Sasa ndio nikajiuliza nitafanya nini na siwezi.
Malaana zikaanza kufuata, laana after laana.
Maana laana hivyo, sipati mtu, nikipata mtu dakika kidogo ameniacha. Nikaendelea vivyo hivyo vivyo hivyo. Sasa huu wa pili vile nilijifungua, nikapata mimba yake, nikakuja nikajifungua. Kujifungua sasa, hiyo nyakati nikienda kujifungua, yeye naye pia alipigwa risasi akakufa. Sasa hiyo nimepata mtoto, sina baba, mtoto hayuko. Sasa nikajifungua, but bahati mbaya nikakaa naye miezi kama 2 hivi. Hiyo siku tu tumekaa kwa nyumba, mtoto akaanza kulemewa jioni. Jioni nikijaribu kumpeleka hospitali hakufanikiwa. Juu hata kabla aage nilikuwa najaribu kumnyonyesha, mtoto anakataa, mtoto ananisumbua, presha yangu pia imepanda. Saa zingine hata kuna siku nilianguka hapo kwa nyumba nimelemewa, ndio jirani akakuja akanisaidia. Sasa nyakati hiyo nyakati vile nilipatana na huyu baba, vile baba aliaga, nilishinda tu malaana zinanifuata, maisha yangu iko tu hivyo. Sasa hata mpaka wa saa hii sijaipata kazi, ni kuhangaika tu kuhangaika. Lakini natumai siku moja mambo tu itakuwa sawa. Ikabidi nimerudi kanisani, nikatubu. Sahii ndio nangoja matokeo ya Bwana. Hizo siku zote tu ni laana.
So kutoka hiyo Wakati haujaipata mtu?
Hapana, niliamua acha nikae hivyo kwanza.
Ukipata mtu anakufa, ukipata mtu anakufa, ndio huyo huyo mbaba ambaye babako pia akakufa, watoto wako wanakufa. So maybe kuna mtu anawatch hapo, wewe ungependa akusaidie nini? Unaweza fanya biashara gani ama ni kazi gani wewe unaweza fanya?
Mimi naomba tu ule ataguswa anisaidie tu, hata kama nilikuwa na tamani sana nianze biashara ya kuuza chakula kama mchele hivi ama cereals. Mwenye tu ataona tu ameguswa na hadithi yangu ama stori yangu na kuomba tu na Mungu atakubariki. Ndio.
Okay, sawa sawa. Na wewe unaweza ambia nini vijana ama mayouths ama wamama wenzako ama watu wamepitia kama wewe, unaweza waambia nini?
Mimi naweza waambia waweke Mungu mbele, juu Mungu haezi kuacha hata liwe liwalo, lakini mtu ajiweke crime free. Usiingie kwa madawa, usitumie lolote, muombe tu Mungu, na wewe pia ukifanya bidii Mungu atakusaidia.
Sasa tukirudi nyuma kiasi, umesema after your bwana amekufa ambaye ni babako mzazi wa kuzaa, ambaye ulikuwa mpaka umeshiriki naye tendo la ngono akakufa, so umesema ulikuja ukaingia into drugs. Sasa hizo drugs ulifanya aje ndo ukaacha? Maybe kuna mtu ako hapo ameshindwa ataacha aje pombe, ataacha aje kulevya. Wewe unaweza ilikuwa kuwaje tu ukapata tu umeavoid mpaka ndo huyu unasema saa hii umefuata katika njia za Bwana hivyo hivyo Mwenyezi Mungu yani?
Kama nilikuwa nazitumia sana sana, nikakuja nikaona hizi vitu Hazitoi stress, utazitumia sahi, kesho tena ukiacha, tuseme kama hizo mogoka, miraa, ukiacha ile shida ile ulikuwa nayo mwanzoni, mali tu zilikuwa ndio unazipata hapo, yaani haina difference.
hazitoi stress bado. Haisolve.
Sasa nikaona hii pesa naharibu, tuseme kama hiyo 50 ama 100, hii pesa unaharibu, unaweza tumia labda kwa kukula ama kwa kujifanyia kitu ingine.
Okay. Thank you for visiting. This is Bunyores Finest. So, umekuwa fan wetu for how long?
Nimekuwa kwa mwezi moja na nusu.
So ndo ukaona hiyo namba ukaamua ukuje ushare story yako.
Ndio nikaona hiyo namba, ndio nikaona ni share, at least naweza kuwa inspiration kwa mtu. Ndio.
Okay guys, thank you for watching this. Na watu wacha tushare hii story ifikie watu, at least mama hapa aweze kusaidika. Juu story yake ukisikia, kumbuka ametuambia kuwa yeye alikuja mama yake akimzaa alikufa time anamzaa, alishikwa na pressure sio nini nini, magonjwa tu hizo za wanawake tu akizaa tu hizo ma difficulties tu, so akakufa, ikakuwa hivyo, akaepa Nairobi, kuepa Nairobi akakuja akapatana na mbaba. Sasa kupatana na mbaba wa 60 years hakujua kumbe ni baba yake mzazi. So baba yake naye kuja kurealize time wanataka kuunganishwa waoane, yeye naye akakunywa sumu na akakufa. It's very sad by the way, sio rahisi. Na hiyo ni for the first time hata mimi nimesikia, hata mimi imenishtua sana. Hey, jo. Okay, bye. Ambia watu bye tu.
Okay, bye bye.
Okay, thank you for coming. Na ubarikiwe sana, hii story aje ifikie timu sisi kwa sisi pamoja.
You're watching Finest Entertainment TV.
Bunyore
Like, share, and subscribe, then ring the bell.